Nyumba alimpokea pamoja na mabaya, kuna mazuri aliyafanya, anataka kesi iende baridi. Aliwataja wale wanawake waliojikata vidole kwa sababu gani? Hunna shahidatun ala baraati min Yusuf, wao wana ushahidi mzuri kwamba Yusuf hana hatia. Kwa sababu gani? Walipoalikwa kule wamepewa visu na machungwa, wakajikata vidole. Walipoona uzuri wa Yusuf, Mama Zulaikha alitamka mwenyewe, fadhalikunna alladhi lumtunnani fihi, hili ndio ambalo nyinyi mnalaumu mimi, hamyajui mambo yako namna gani, nyinyi hamjui Yusuf uzuri wake. Walaqad rawadtuhu an nafsihi fastasam. Alafu Mama Zulaikha akamwambia, basi mimi si urongo, mimi nilimtaka Yusuf mwenyewe na Yusuf alikataa. Mimi nilimtaka Yusuf na bado nitang'ang'ana. Wala in lam yaf'al ma amuru, na akikataa kunitimizia haja yangu, la yusjananna, atakwenda jela, wala yakuna min as-saghirin, na ataishi mnyonge kabisa. Haya maneno aliyozungumza Mama Zulaikha wako nayo hawa. Kwa hivyo Yusuf akawarushia wale mpira, ma balu niswati allati qatta'na aydiyahun. Mfalme alipokutana na hawa kina mama akawauliza, ma khatbukunna idh rawattunna Yusuf an nafsi, kuna tatizo gani nyinyi mpaka muwe mtamtaka Yusuf, nyinyi mnashindana kumtaka Yusuf? Ma khatbukunna. Ulama wa lugha wanasema alkhatbu huwa al-amru al-muhimmu alladhi yaj'alu an-nasa yatahaddathuna fihi kathira. Khatbu, alkhatbu ni jambo kubwa, habari nzito ambayo inawafanya watu hawalali, yani jambo ambalo katika nchi itakuwa linazungumza kila kikao, ni jambo zito kweli kweli. Amrul jalal inaitwa khatb, na wingi wake ni khutub. Kwa hiyo mfalme anauliza ma khatbukunna, ni kama Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wasalam, siku moja alitembelewa na wageni watatu walio na sura nzuri ajabu, akawatengenezea chakula, akawakaangia nyama vizuri, akawaletea. Kisha kawa wale wageni hawali, raa aidiyahum la tasilu ilayhi, hawanyoshi mkono kula. Ibrahim akashangaa, hawa ni wageni aina gani? Wakamwambia, bana, ondoa wasiwasi, sisi la naakulu wala nashrab, sisi hatuli wala hatuli, sisi si wanadamu, sisi ni wajumbe wa Mola wako, inna rusulu rabbik, sisi ni wajumbe wa Mola, sisi ni malaika tumetumwa na Allah, tumetoka nahnu sukanu samaa, sisi tunaishi mbinguni huko, hatuna habari ya kula. Kwa hivyo hilo lisikupe kero. Nabii Ibrahim alishtuka, akajua hapa kuna jambo kubwa kweli kweli, wageni hawa malaika watatu wamefuatana pamoja, wametoka mbinguni mpaka nyumbani kwangu. Akajua hapa kuna jambo. Nabii Ibrahim akawauliza, qala ma khatbukum ayuha almursalun, ma khatbukum, ni jambo gani zito nyinyi mliwateremsha huku katika ardhi, safari ndefu mpaka kwangu? Wakamwambia, la inna ursilna ila qaumi almujrimin, tunaenda kuangamiza miji ya qaumi Lut. Kwa hivyo Mfalme Rayyan anawauliza wanawake, ma khatbukunna idh rawattunna Yusuf, anataka nijue kuna nini jambo kubwa ambalo limetingisha ardhi ya Misri, habari mlionayo nyinyi mpaka huyu bwana yuko jela. Arrajulu almuabbiru lirruya, huyu bwana aliyenifasiria ndoto yangu, kwa nini ameenda jela? Kosa gani alilofanya? Nataka kujua kutoka kwenu. Wale wanawake bila kusita, qulna hasha lillah ma alimna alayhi min su. Mfalme akamwambia, nataka kuniambie kweli, hal raaitunna minhu raibun, je, mmeona kasoro yoyote ya Yusuf? Kuna ishara ya kwamba Yusuf ana tabia chafu? Qulna hasha lillah. Wale wanawake wakasema maadha Allah, Mwenyezi Mungu amlinde. Ma alimna alayhi min su, hatukuona ubaya wowote wa Yusuf. Min su'in imekuja nakira, yani la qalilin wala kathir.
As-su, ila ukweli ambao tutakwambia sisi tulimjua Yusuf kwamba ni kijana mwenye tabia nzuri, kijana ambaye hana mambo mabaya, hana uchafu. Alikataa aliyoyataka Zulekha. Hilo ndio tulijua sisi kwamba Yusuf alitakwa na mama Zulekha na yeye alikataa, ili hatuwezi ficha, na mwenyewe aliyatamka haya maneno. Walizungumza wazi mbele ya mfalme. Mama Zulekha kanat ma'ahunna inda almalik, alikuweko pale, waliitwa wote, na mfalme Rayyan bin Walid alikuwa ni mfalme, na yeye ana busara sana. Anawauliza wale wanawake, walladhi yuridu huwa imra'atu al-aziz, anawauliza wale ma khatbukunna idh rawattunna Yusuf, imekuwaje mtomgoze Yusuf yeye, mna shida gani? Jambo gani lilokuja hapa? Lakini kusudi yake anamuuliza Zulekha, wewe imekuwaje ulete matatizo haya? Lakini hakumkabili, kumstahi na kumhifadhi cheo chake. Ni mwanamke ana hadhi kubwa, mke wa waziri mkuu. Kwa hivyo anajaribu kumstiri, yani ni kesi iende kidogo isiwe na maumivu kwa yule mama. Anauliza wale kina mama, kumuuliza Imratul Aziz, na kwa nini amwambia nyinyi, kwa nini mmemtongoza Yusuf? Wale hawakuhusika, lakini ulama wanasema la, walikuwemo wale. Walipomwona Yusuf namna alivyo mzuri, walisema ma hadha basharan in hadha illa malakun karim, huyu si mwanadamu, huyu ni malaika. Hakuna mwanadamu anakuwa mzuri hivi, uzuri huu huwa wanaumbwa nao malaika. Sasa baadaye wao walimbembeleza Yusuf amkubalie Zulekha. Kwa hivyo ni kama wote walimtongoza Yusuf. Ma khatbukunna idh rawattunna. Na Yusuf alayhi salam alipokuwa anamwambia Mwenyezi Mungu hii balaa ni vipi, alimwambia ya Rabb, wa illa tasrif anni kaidahunna, usiponikinga na vitimbi vyao. Ilikuwa ni mmoja tu, ni mama Zulekha. Lakini Yusuf baadaye anasema usiponilinda na vitimbi vyao. Wangapi hawa waliingia kwenye ule mkondo wa mama Zulekha, wakawa wanambembelezea amkubalie Zulekha. Wanajua akishafanikiwa Zulekha na wao watamchimba Yusuf, na kila mmoja sitakuwa washajua. Sasa kila mmoja na yeye atarusha nyavu yake pale. Kwa hiyo wote wakachanganywa pamoja. Walipotoa ukweli huu, mama Zulekha yuko pale, yeye azungumze nini? Hana la kusema, kwa sababu ukweli uko wazi mbele ya mfalme. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, qalat imra'atu al-azizi al'ana hashasa al-haqqu ana rawadtuhu an nafsi. Asema al'ana, hapa mambo yalipofikia sasa, hashasa al-haq, imedhihiri haki wazi, sina mahali pa kujificha na siwezi tena kuzungumza urongo. Al'ana hashasa al-haq ana rawadtuhu an nafsi, nakubali makosa, mimi ndiyo niliyemtaka mwenyewe Yusuf. Ana almudhniba, mimi ndiye mkosa, kama nikuhukumiwa ni mimi Zulekha. Wa huwa bari'un afifun, na Yusuf yuko mbali kabisa, hana hatia, na Yusuf ni kijana aliyejihifadhi na kila uchafu. Kwa hiyo makosa yanarudi kwangu. Alana hashasa alhaqu ana rawadtuhu an nafsihi wa innahu lamina as-sadiqin. Na Yusuf ni mkweli, Yusuf yani yuko safi, hana hatia, na yeye ni mkweli. Mimi ndiye niliyetaka ubaya kwake, mimi ndiye nilimtaka Yusuf. Dhalika liya'lama anni lam akhunhu bilghaib wa inna Allaha la yahdi wa anna Allaha la yahdi kaida alkhainin. Dhalik, nimeamua kuweka wazi hayo, liya'lama, apate kujua, anni, kuwa mimi, lam akhunhu bilghaib, sikumfanyia khiana wakati hayupo, wa anna Allaha la yahdi kaida alkhain, na siku zote Mwenyezi Mungu hawezi wale wenye khiana vitimbi vyao havifikii mahali, havifanikiwi, hawaendi mbali, yani hawawezi.
Wanasema hii ibara au aya hii ikhtulifa fihi, wamekhtalifiana ulama wa tafsiri, ni nani anayekusudiwa, nani alizungumza, ni mama Zulaikha au ni Yusuf alayhi salam? Kuna wengine kauli hii waliinasibisha na Yusuf. Dhalika yani raddu rasul, dhalika hilo lililolifanya kumrudisha yule aliyetuma alitoe jela, liya'lama ay liya'lama al-azizu, apate kujua mume wa mama Zulaikha, anni lam akhunhu bilghaib, kwamba mimi sikumfanyia khiana wakati alikuwa hayuko nyumbani kwake, mimi nilikuwa mwaminifu kwa mkewe, hakuna mawazo mabaya yalipita katika moyo wangu. Nilitaka ajue hivyo, ushahidi uwe wazi. Wa anna Allah la yahdi kaida alkhainin, na pia vile vile watu wa Misri wajue kwamba mwenye khiana afaulu, na Mwenyezi Mungu hawezi mficha, atamdhihirisha ukweli. Hapa Yusuf alayhi salam, kubwa ambalo lilifanya asitoke jela mpaka kupatikane ukweli. Imam Al-Qurtubi katika tafsiri yake Al-Jami' li Ahkam Al-Quran anasema khashiya Yusufu annahu idha kharaja wa yanalu martabatan min al-maliki wa yaskutu an amrihi safhan, kwamba ikiwa atakubali atoke jela, akitoka jela mfalme atampa cheo, atainyamazia ile habari yake kwamba imekwisha, imezama tu ile habari, kwa sababu ashaachiliwa Yusuf. Sasa Yusuf alayhi salam anasema bado yarahu nnasu bitilka alaini abada, watu wa Misri bado hawatamheshimu Yusuf. Wakimwona Yusuf watamwangalia na jicho lingine. Wayaquluna hadha alladhi rawada imra'ata mawla. Ukija mahali pa hadhara, mfano amehudhuria Yusuf, watu watasema nini? Huyu ndiye alomtongoza mke wa bwana wake. Hadha alladhi rawada imra'ata mawla. Kwa hivyo hili ndio alikuwa analichelea Yusuf alayhi salam. Ama mwingine akasema lialla yaqulu, Yusuf alikataa kutoka jela ili watu wasiseme ma khulida fi sijni illa li amrin adhimin wa jurmin kabir. Yusuf hakuwekwa jela kufungwa miaka 7 bure. Kuna kubwa alilolifanya, kuna dhambi kubwa sana. Mtu hawezi hukumiwa kifungo cha miaka 7 ila kosa lake ni kubwa. Huqa bihi an yusjana wa yu'adhaba wa yustakaffa amru, ni haki huyu kijana afungwe jela, aadhibiwe, atie adabu, akome kuchezea wake wa watu. Watu wangezungumza haya maneno lau Yusuf angetoka rahisi. Kwa hiyo Yusuf alikuwa anataka kujisafisha, anapotoka abaki katika heshima yake ile ile. Kwa hivyo ndio anasema dhalika liya'lama anni lam akhunhu bilghaib, mimi sikumfanyia khiana mke wa Azizu Misra, wala sina mawazo hayo. Na hii ni busara aliyoitumia Yusuf alayhi salam. Wanasema ulama wa tafsiri, hikmatun ma ba'daha hikma wa sadadun ma ba'dahu sadad. Yusuf alitumia hikma ya adabu, hakuna hikma kubwa kama hii, akili ya adabu. Wa hakadha sha'nu al-anbiya, na ndivyo walikuwa manabii wanaona mbali. Wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khayran kathira. Na ulama wengine wakasema haya ni maneno muttasilun min qawli imra'ati al-aziz, ni maneno ya imra'ati al-aziz bado yanaendelea aliposema al'ana hashasha al-haqu ana rawadtuhu an nafsihi wa innahu la min as-sadiqin liya'lama anni lam akhunhu bilghaib. Yani imra'atu al-aziz anasema mimi nilikubali ukweli huu ili apate kujua ima mumewe au Yusuf kwamba hata akiwa jela sikufanya khiana kutoa ukweli kwamba mimi ndiye nilimtongoza. Nilitaka ajue hata alipokuwa hayupo, mimi nilikubali ukweli kwamba mimi ndiye mwenye hatia na yeye ni msafi. Ama apate kujua mume wangu kwamba Yusuf hakuwa na nia khiana kwa mkewe, bali makosa ni yangu mimi. Wa anna Allah la yahdi kaida al-kha'inin. Hapa mwisho wa hii aya Unaona neno kubwa lilizungumza ima Yusuf ama Zulaikha. Mwenye khiana siku zote hana tabu, na hata akajificha kwenye giza, Mwenyezi Mungu atalitoa lile giza aonekane. Khiana yoyote mtu anayoifanya, wewe kama utajipanga mbinu unazozijua, ujifiche, usijulikane, upange mambo yako, lakini Mwenyezi Mungu siku moja lazima afichue watu wakujue kwamba wewe ni khain, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawapendi watu hao. Wallahu la yuhibbu man kana khawanan athima. Katika surati An-Nisa Allah anasema wallah la, Mwenyezi Mungu la yuhibbu man kana khawana, Mwenyezi Mungu hampendi mwenye khiana. Kazi yake khiana tu, kuwaharibia watu raha zao, kuwaharibia mahusiano yao, kuwaharibia watu heshima zao, kuharibu undugu wa watu, mapenzi ya watu, ushirikiano wa watu. Mwenyezi Mungu hapendi, hampendi mtu huyo, na siku zote lazima Mwenyezi Mungu amfichue. Athima, tena mtu aliyezama kwenye madhambi. Hii kazi Mwenyezi Mungu anaichukia sana, namna itakavyokuwa. Na mmoja anasema kafaka nasran ala aduwi, yatosha kwamba Mwenyezi Mungu atasimama na wewe kukusaidia juu ya adui anayokufanyia mabaya. Kwa sababu gani? Li'annahu fi ma'siyati llah, kwa sababu yeye anayofanya na maasi Allah. Mwenyezi Mungu atamsaidia vipi mtu anaye maasi? Kwa hivyo yoyote anayekuchimba, anayekufanyia khiana, Mwenyezi Mungu lazima atamshinda, kwa sababu hampendi anamaasi. Mwenyezi Mungu hataki. Mwenyezi Mungu anawakataa watu wenye kufanyia khiana. Wama ubarri'u nafsi. Alafu Mama Zulaikha anaendelea kuzungumza, anasema wama ubarri'u nafsi, na mimi siwezi itetea nafsi yangu, yani siwezi kujiona kwamba mimi ni msafi. Inna nafsa la ammaratun bisu, mwanadamu, nafsi ya mwanadamu ni yenye kumamrisha mabaya. Na Mama Zulaikha anasema hili kweli limetokea, na si maana kwamba basi mimi mwanadamu na nafsi ya yoyote yule inamamrisha mabaya. Anakubali kwamba alipoteza mwelekeo, heshima alionayo katika jamii na umri alionao, na kijana mdogo Yusuf alayhi salam, njia aliyokwenda amekwenda pabaya, lakini anasema yote lawama inarudi kwa nafsi. Inna nafsa tatamanna, tatahaddathu wa tatamanna, nafsi bana hutamani. Waswahili husema mpaka mzee, basi inna nafsa la amaratun bisu. Mama Zulaikha anakubali mambo yamekuwa hivyo, anasema kwa hivyo bwana, msinilaumu sana, na kila mmoja ana nafsi na kila mmoja hapa anamtamani Yusuf, si mimi peke yangu. Na kweli amezungumza haki, illa ma rahima rabbi, isipokuwa yule aliyepewa msaada na Mwenyezi Mungu amempa isma kama manabii. Inna rabbi ghafurun rahim. Inna rabbi, hakika Mola wangu, ghafurun, mwenye Mola wangu ni mwingi wa msamaha. Idha tajarraa al-abdu ala al-maasi, Mwenyezi Mungu humsamehe mja hata kama alifanya maasi, alikaidi maelekezo ya Mwenyezi Mungu akamaasi, Mwenyezi Mungu humsamehe. Rahimun, na ana huruma. Idha taba wa anab, wakati mja atarudi kwake na atubu madhambi yake, Mwenyezi Mungu anamhurumia. Kama Nabii Adam alayhi salam, fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwab ar-rahim. Inna rabbi ghafurun rahim. Na ulama wanasema al-anfusu thalathatu, nafsi ziko aina tatu. Nafsun ammaratun bisu, nafsi ya kwanza ni nafsi yenye kuamrisha mabaya machafu. Wa hiya nafsu almunqati'i 'an Allah azza wa jalla, na hii ni nafsi ya kila aliyekwenda mbali na Mwenyezi Mungu, aliyemkimbia Allah.